Na muungano wa wahudumu wa afya KMPDU umetishia kugoma hadi pale serikali itakapotimiza makubaliano ya CBA kati ya mwaka 2017 na mwaka 2021. Kulingana na katibu mkuu wa muungano huo David Atellah, aliyezungumza baada ya kuongoza mkutano wa wanachama wote wa KMPDU jijini Nakuru, makubaliano hayo hayajawahi kutimizwa tangu mwaka 2017 wakati wahudumu wa afya walishiriki mgomo mrefu zaidi kuwahi kushuhudiwa nchini wa siku 100. Katibu huyo mkuu wa KMPDU amesema hali ya wahudumu wa afya imezidi kuzorota na haswa kutokana na mgao mdogo wa pesa za wahudumu wa afya kutoka kwa serikali ya kitaifa hadi kwa serikali za kaunti.
We as a union are going to start in engagement and embark in consultations with all stakeholders in the next few months. And these consultations will be to ensure that we have the implementation of the CBA 2027 and actively engaged in the negotiation of the new CBA 2021-2025. And the union will consider all the possible actions and even including calling an industrial actions to ensure that that is implemented. This is the first time since independence that the country top policy and government leadership has completely left a key sector and a profession in the consideration for leadership. It may sound mundane, but it must be recorded that more than 250 doctors applied for the position of the principal secretary. More than 47 were shortlisted and interviewed, and more than 5 of them were interviewed to the final list that was provided by the Public Service Commission. And this list was given to the President, Dr. William Ruto. Your Excellency, we appeal that you reconsider the place of doctors in your governance. We cannot effectively contribute while we are excluded.
Mtazamaji, tugeukie siasa ambapo chama cha UDA kimefanya zoezi la uchaguzi wa mchujo katika eneo bunge la Kandara.